Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi safi kabisa.
Bana, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Hassan Sasama, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Kariakoo gerezani, watoto wa mjini Dar es Salaam.
Bana, mmetoka Dar es Salaam mpaka huku Morogoro, tena ndani kabisa huku Manungu Complex. Nadhani kitu ambacho mmekifuata pekee ni ushindi, si ndio?
Hakuna kingine zaidi ya hapo.
Simba walipata alama moja.
Ndio.
Kwa tabu sana tena.
Ndio.
Unadhani Yanga leo hii mnaweza mkapata alama tatu?
Hapa kaka unaongea na mwananchi. Mwananchi katamalaki. Mwananchi akishika hatamu ina maana anataka apate anachokitaka. Sisi hatuna cha kuacha. Usifananishe na Simba. Sisi ndio wananchi, tunataka ushindi na tunahakikisha popote tunaifuatilia timu yetu ilipo, ili mradi tunaisupport na tunahakikisha tunapata pointi tatu muhimu ili kukamilisha azma yetu ya kupata ubingwa ndani ya mwaka huu.
Baada ya kupata alama moja kule Niger, sita timu ya Simba ambayo inawafukuzieni katika ligi ya NBC, wenyewe wanasema watawafikieni.
Nani? Simba?
Yes.
Simba watu wa kupapalika papalika, sisi tunasema kama chakula ni bisi wanaila. Vyakula vyote vitakaa kwenye chungu, lakini ukitia bisi tu lazima itaonyesha ile, itatatalika dunia nzima. Ndicho kitu anachokifanya Simba, lakini sisi wananchi sio watu wa kupapalika. Sisi tunafanya vitu kwa vitendo na kwa action kubwa na kwa weledi mkubwa. Ndio maana unakuta sisi mambo yetu hatuna kelele nyingi, hata tunapokosea kibahati mbaya hatuumii sana, kwa sababu hatupaniki sana kimchezo, hatupaniki sana. Tunajua hii ni michezo, na kama michezo unahitaji hasa mpira ujipange. Sasa na wewe unaona, nadhani ulimwengu mzima unaona jinsi wananchi walivyojipanga. Wamejipanga kuanzia timu, viongozi hadi washabiki na wanachama wake kwa ujumla kama wanavyoona. Kwa hivyo wananchi tumekamilika, hatuna cha ukiacha ndugu yangu.
Hakuna shabiki yoyote wa Yanga ambaye hawezi ile style ya mfungaji wenu Fiston Kalala Mayele. Hii style imekuwa ni ya taifa, naweza kusema hivyo. Okay, watazamaji na mashabiki wa Yanga wanawatazameni. Ile style wote mnaiweza jamani wote?
Tunaiweza vizuri.
Okay, dakika moja. Tena. Bana, Mayele leo anafunga goli ngapi?
Mayele mbili.
Goli
Kawaida,
Mbili.
Kweli?
Anafunga goli mbili.
Na alama tatu mnapata.
Tunapata. Achana na Mayele, mtu mbaya yule, namba D ile. Inaingia kwenye E.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wengi sana wana matumaini kwamba leo mnaweza mkadondosha alama kwa kulingana na uwanja ulivyokuwa, maybe utajaa maji. Mtashinda hata kama uwanja ukiwa ovyo.
Usitufananishe na watu wajanja wajanja.